Wewe, mimi nataka kula, unaelewa wewe?
Mimi ndo na fosi fosi.
Unafosi umekaa hapo? Eh? Kwa hiyo unapofosi umekaa maana yake itatoka kwa itakuja hapo, si ndio? Usinichanganye. Nataka kula. Hapa enda nyumbani, sasa wala uchelewe.
दिन गुजरता है मजबूरी में, जिंदगी तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा, तेरी हर ठोकर को दुआ।
Boni, kuna tabia siipendi.
Tabia gani hiyo tena Zedi?
Habari ya kuongozana na mimi mara mbili mara tatu unajikuta mwenyewe unajikuta mume sitaki. Kama siku ile nimekutana na shoga yangu pale, kaongea tu masiala, vipi mapenzi pale, unataka hey, wewe mimi mpenzi wako? Alafu unikome. Habari tunaongozana, mtu akisalimia kidogo tu anaanza kuwalakia, ukome tena unikome. Kwanza mimi naye hatuendani. Moja. Alafu pili, wewe hujui kuoga. Kwa unapotembea na mimi, sio mwenyewe ndo atakuuza sura, sijui uje ni brandi. Mimi sio vitu vyako. Tabia yako sijaipenda. Na siipendi.
Sasa kuongozana mimi na wewe hapo nimekosea nini tena Zedi?
Hivi labda nikuulize swali. Wewe unaendana na mimi? Unaendana na mimi wewe? Yaani wewe kuoga hujui. Kwa unapotembea na mimi, sio mwenyewe ndo atakuuza sura, sijui uje ni brandi. Mimi sio vitu vyako. Umenielewa? Yaani mimi sio wa hadhi yako. Mimi natembea na watu wenye hela. Natembea na kaka zako, sijui unanielewa? Yaani hata baba yako natembea naye, ila sio wewe. Yaani mtu kusalimia kidogo tu unajikuta yaani wewe tabia sitaki urudie tena. Unanielewa?
Naomba nisamehe kama nilikosea kwa chochote nilichofanya nikiwa nimeongozana na wewe. Sitorudia tena. Nisamehe mke wangu.
Wewe. Kwani sishakukataza mimi wewe? Mimi mkeo? Hivi. Kwa mamangu kukukabidhi mama mwenyewe ndo wajikuta mume, wajikuta tayari umenimiliki. Baba, mimi sio mke wako. Yaani mimi nipo hapa kwa muda tu. Nasubiri tu mamangu amalize madeni yake, akimaliza kulipa, mimi hapa sikai. Yaani nimejishikiza tu kwa muda. Kwa hiyo usijisahau, mimi sio mkeo. Yaani mimi hapa nipo kwa muda tu. Sio, unanielewa? Namsubiri mume wa ndoto zangu mwenye pesa zake ili niolewe.
ZINDAGI तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा।
Lu, ndio bwana. Ulikuwa unakosea. Alafu sio sahihi. Wewe umesoma. Ni msomi. Unafanya hivyo? Alafu mbona wataalamu wako wasemi hivyo?
Kwa hiyo dada, unafurahi mimi ninavyoteseka peke yangu, si ndio?
Hapana. Wala mimi sipendi umie. Ila sio nzuri. Uone kama familia yake inaumia. Ili unaumiza watu ambao hawana hatia.
Nataka nishare maumivu. Je, maumivu yangu mimi, yeye anajisikiaje? Nataka nione. Yaani inakuwaje yani? Kwa nini nipate maumivu peke yangu?
Hiyo sio nzuri. Alafu haipendezi. Yaani ujenda kusoma, ujenda shule kwa sababu mambo hayo. Hiyo sio nzuri. Alafu wa kike utakuja kunikumbuka. Shauri yako.
Ìlú àsunkún ní òkùnkùn. Àwọn ọmọ bẹ̀rù àwọn bàbá dúrà. Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà.
Mambo.
Safi, karibuni.
Sawa. Sister, nimekuja hapa nataka unithibitishie mbele ya Sam yale maneno ulioniambia kwamba Sam ameathirika. Nataka unithibitishie mbele yake na yeye mwenyewe asikie.
Sala. Nimekwambia lini? Na wapi? Mbona nizushia mambo ambayo sio zungumza? Eti kakaangu sana. Jinsi tunavyoheshimiana. Kuna siku hapa mtaani ushawahi kusikia nimekuzungumzia vibaya?
Nisikilize Sam, nikwambie. Naomba uniambie ukweli. Yaani mimi sitaki nizikwe hapa na kilo 2 kwenye mfuko. Familia yangu inanitegemea, sawa? Ha.
Kwa kweli dada yangu aisee, tunaheshimiana sana. Afu Sara, mbona kunigombanisha? Yule dada yangu tunaheshimiana sana, namuheshimu na anaheshimu. Mbona unanifanyia hivyo? Mimi sipendi kabisa vitu kama hivyo. Inanikata.
Ha? We Sam?
Yaani wewe Sara, mimi nakutetea wewe maisha yako. Nashangaa unakuja unaanza kuboboya boboya. Sasa ndo nini?
Ha? Wewe dada wewe mnafiki wewe.
ZINDAGI तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं।
Sawa. Ndiyo, nakupenda sana mamangu. Na mimi nimefanya ili wewe ufurahi. Lakini mimi huko amani sina. Mama, siwezi. Sawa, nitaendelea kukusikiliza kwa sababu ya mamangu. Nitaendelea kuvumilia. Lakini mimi huko nateseka mama. Unajua kabisa siwezi kukupinga kwa chochote kile. Chochote utakachokisema mimi nafanya. Lakini mama, mimi mwanaume sijampenda. Sijampenda mimi. Sawa. Nakubali unavyosema. Nakubali. Nitaendelea kuvumilia. Hapana mama, yaani nimekuwa kama umenitupa. Mama, mimi mwanaume simpendi, simpendi mimi. Sawa. Sawa, mimi nafanya ufurahi. Furahi mama.
Ìlú àsunkún ní òkùnkùn. Àwọn ọmọ bẹ̀rù àwọn bàbá dúrà. Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà. Ṣùgbọ́n wọ́n sọ pé má bẹ̀rù. Àpò orúkọ Jésù sókè. Ilẹ̀ mi Ń sá lọ. Olúwa wa, a kì í bẹ̀rù. Sátánì ti ṣẹ́gun, ti ṣẹ́gun. Nípa ẹ̀jẹ̀ ìdájọ́, nípa àdúrà wa. Àwọn akíkanjú ìlú dúró.
Shikamoo dada.
Marahaba, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Unaelekea wapi?
Nenda hapo mbele hapo.
Shemeji ya jambo.
Shemeji shoga yangu nimpate wapi? Nipo single.
Upo singo wapi? Wewe si unatoka na Samu wewe?
Samu. Kwanza Samu mimi sio bwanangu, alafu Samu mimi sio vitu vyangu.
Yaani bora ulipokuwa hujatoka naye, maana Samu ameungua. Ameathirika, mimi na mamake ndio tulikuwa tunaenda kumchukulia dawa.
Bora hata ulivyoniambia. Nikamwambia hata na yule shoga yangu asitoke naye. Maana alikuwa anamtaka na ananing'ang'aniza kila siku.
Tena mwambizane kabisa, ameungua mwenzenu. Lakini sasa mimi hapa sijasema kitu. Nikisikia kwa watu wa jambo, mimi haka sijazungumza chochote.
Usijali shoga yangu. Friji langu mimi linagandisha, hata usiwe na wasiwasi. Sawa, hutosikia sehemu yoyote. Asante kwa kuniambia.
Haya mdogo wangu.
Ngoja niwahi hapo mbele.
Àwọn ọmọ bẹ̀rù àwọn bàbá dúrà. Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run sọ pé má bẹ̀rù.
Unajua Nuru, mimi siwezi kukuangusha. Kwa sababu pale wote mmeniamini na mkanigawa mimi uongozi. Kwa hiyo mimi nitakupambania, pesa yako utaipata.
Ndio hivyo Daisha, mimi nakutegemea wewe. Unajua kabisa muda mrefu umepita. Pesa zangu mpaka dakika hii sijui nazipataje. Na nishachoka kuvumilia sasa. Na ndio maana nikaamua nije kwako nikuelezee, kwa sababu wakati natoa zile pesa, wewe ulikuwa kama shahidi na ulikuwa wakati namkabidhi zaidi zile pesa.
Mimi zaidi nitamuita. Na nikimuita sitaki kuwa peke yangu, maana sitaki unafiki. Hela yako utaipata. Unajua Lupao mdogo wangu, usipokuwa makini na hawa watu, utajikuta kila siku unalipa madeni. Na ndio maana mimi tu nikicheza hata mchezo wote wanaingia. Na mimi pesa yangu mimi uchungu. Mimi langu hailiki. Hapa kote wananiogopa. Wangu nataka kunisupport na wewe hata kama upende. Shamzoea shoga yangu. Nuru ndugu yangu, mimi nashukuru umeniamini. Mimi nitakupambania, nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka talipe hela zetu. Zile hela nyingi.
Sawa, mimi sina shida na kutegemea wewe kiongozi. Ukiniangusha hapo tena wewe. Mimi haka ndio maana kalileta kwako.
Basi usijali, mimi siku nitakayemuita nitakupigia simu na utakuja hapa nyumbani, tutazungumza naye. Sawa.
Ìlú àsunkún ní òkùnkùn. Àwọn ọmọ bẹ̀rù àwọn bàbá dúrà.
Staki.
Ndio.
Nimeingia zawadi rafiki yangu. Yaani huyu mwanamke ni mkorofi. Yaani najua utataka kukubali.
Sasa kuna kitu kinanichanganya hapo kaka. Kwa nini ulikubali siku moja?
Hamna, unajua heshima yule bi mkubwa anavyoishi naye, si unajua? Niona ngoja ni support, lakini da mwanamke ni mwenyewe jinsi alivyo. Sasa yule mwanamke changamoto.
Wewe unafanya nini hapa? Yaani mimi nikajua umetoka umeenda kutafuta, mimi nini nakuja kukaa hapa kupiga mdomo. Na wewe, wewe una saluni wewe? Si umepanga chumba kizuri na mkiwa unamhudumia vizuri, kwa nini usikae ukamshauri huyu bwana apate kazi ya maana ili anihudumie mimi?
Hapana, sio hivyo shemeji.
Wewe koma, mimi sio shemeji yako. Wewe, mimi nataka kula, unaelewa wewe?
Mimi ndo na fosi fosi.
Unafosi umekaa hapo. Eh? Kwa hiyo unapofosi umekaa maana yake itatoka huko itakuja hapo, si ndio?
Usinichanganye. Nataka kula. Hapa enda nyumbani. Sasa wala uchelewe. Na wewe upo tu umekaa kaa.
जिसे चाहा दिल से वो दूर चली गई, मेरी दुनिया जैसे खामोश हो गई। रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी में।
Kaa watu vile. Kwa hiyo wewe Kendi ndio umeamua kabisa kumfanyia mpango huyo shoga yako kwa bwanangu. Na unajua kabisa Sam ni bwanangu. Ha?
Sikia nikwambie Sara, sawa? Wewe bwana wako, shoga yangu angekuwa anamtaka, kashamtaka muda. Alafu mimi siwezi kumkwadia shoga yangu kwa bwana wako kwa sababu bwana wako ana ukimwi.
Ana ukimwi? Ndio mnavyosemaga. Ushaona bwana ananionga viela, alafu unasema ana ukimwi, ndio unavyosemaga.
Sikia sana nikwambie. Siwezi kuingia kwenye njia ya kifo chako. Najua bwana wako ana ukimwi. Alafu mimi sina muda naye, sina shida naye. Naona ukimwi ndio unakusumbua na kutafuna sana eh? Unahangaika.
Sikia nikwambie, tungekuwa tunamtaka huyo bwana wako tushampata. Sikia shoga yangu, tuondoke.
Ha? Vione kwanza vivyo vifupi. Hivi kweli Samu ana ukimwi? Lisemalo kweli lipo.
Zedi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu mimi sipendi dharau. Siku ile umeongea sana pale nimekustahili kwa sababu aliyekuoa ni rafiki yangu.
We koma wewe. Sina mume mimi. Alafu kingine sikuogopi. Umenielewa? Yaani mimi sikuogopi. Alafu wewe habari zako ninazo. Kazi yako kukaa kupiga piga na wasichana vibao. Mimi sio wao. Yaani mimi ninakushtaki mchana kweupe. Na usifikiri kama nakuogopa. Sikuogopi wewe wala rafiki yako.
Unaongea sana. Wewe nini umepata mshikaji amekustiri, tulia, wewe vipi? Alafu tabia yako kunichongeshea mdomo hapo siku nitakutia vibao ujue.
Subutu. Baba nipige. Nipige. Kama kweli mwanaume kweli nipige. Kama hujanipa maisha mamangu. Yaani kofi lako moja tu. Ungelipa marejesho matano mazima. Mtizame kwanza.
Akiberu Sátánì ti ṣẹ́gun, ti ṣẹ́gun.
Jana nilienda kwenye Kigoma. Hey, acha niwabaluzie.
Usiniambie.
Hey, yani watu waliniogopa.
Wewe unaweza wewe?
We, hey, mimi noma.
Kweli.
Wewe unataka kushindana mimi shoga yangu utaniweza.
Ah, kwa shoga yangu mimi sikuweza. Si unajua mimi tena. Sio vitu vyangu.
Eh, wewe sio vitu vyangu shoga yangu ya kishua.
Hatari.
Oa, Happy na Kendi. Ndio sijapenda. Hizo mambo za kutangaziana mtaani tu, Samu ameathirika, Samu ameathirika. Mimi sijapenda kabisa hizo mambo. Kama mlikuwa mnanitaka mngesema tu. Alafu mimi nataka nipite tu. Sikutaka mambo hizo ya nini. Sasa kuchafuliana majina. Oa, sipendi kabisa.
Nini? Wewe vipi mwanaume, mbona mikazo zero? Kaza wewe.
Kamuulize huyo dada yako kichupa. Dada yako kichupa ndo aliyokutawaza wewe kutangia upo mtoto. Sio unakuja kutuuliza sisi.
Kichupa anatangaza mimi?
Hey, mbona moto?
Yaani kwa kila siku vitu vyangu naviingilia sana. Mbona vyako siviingilii? Wewe si professional kwenye vikoba eh.
Lu, wewe ni mdogo wangu. Sasa nilikuwa unakosa nilikuwa siwezi kukuacha. Nitaongea, nitaendelea kuongea. Wewe ni ndugu yangu. Nikuogope au?
Umenisikia dada?
Nakuomba tafadhali, hebu fanya maisha yako basi. Maanake umenifuatilia mpaka nachoka. Hivyo ndugu wa aina gani wewe? Wewe ukosei? Mbona ulibeba mimba mdogo? Kuna mtu yoyote alikufukuza hapa nyumbani? Si ulikaa ukatulia na maisha yako yakaendelea? Aya, wewe kitu gani kunifuatilia mimi kila muda, yani kila wakati? Sipumui, sitembei, sisimami. Uko na mimi. Naomba unitue. Nimechoka. Hey.
Kwa hiyo Lu, kwa vile mimi nilipotea, na nataka nikuache upotee.
Kumbe umeshajijua ulipotea. Toka lini aliyepotea anamuelekeza mtu njia ambaye yuko sahihi? Dada, naomba uniache na maisha yangu tafadhali. Nimechoka. Kila siku mnagombana na hivyo vikoba vyako na wanakuja humu ndani wanaleta fujo, lakini ulishaiona nimekuingilia au nimeongea chochote? Siku wamekuja mpaka wamevunja viti humu ndani. Nimeongea? Au unataka niendelee kuongea yaliyopo moyoni? Naomba uniache.
Lu, yani kifupi hiyo sio professional yako. Na siwezi kuacha unapotea. Mimi nikakuangalia, siwezi. Wewe ni mdogo wangu, lazima nitakwambia. Na swala sijui hivi na hivi, swala mimi kupotea, hiyo ilikuwa zamani. Kwa vile mimi ni luzi, leo nataka luzi. Siwezi. Nitakwambia, nitaendelea kukwambia. Wewe ni mdogo wangu. Unataka nikuogope? Au kwa sababu miogo yako? Wewe ni mdogo wangu. Nina uwezo wa kufanya chochote na kukwambia chochote. Lu, jiangalie. Utapotea. Alafu mimi sitaki iwe hivyo. Jinga wewe.
Olúwa wa a kì í bẹ̀rù. Sátánì ti ṣẹ́gun, ti ṣẹ́gun. Nípa ẹ̀jẹ̀ ìdájọ́.
Mariam,
Be,
kitu anachofanyia Nuru sijakipenda kabisa. Mimi yeye ananidai, anadai pesa zake nyingi tu. Na hali niliyokuwa nayo sasa hivi yeye anijua. Lakini cha kushangaza, kaenda kunishtaki kwa Daisha. Na unajua kabisa Daisha akilishikilia jambo. Mimi nilimwambia kwamba mwanaume atakuwa kunioa sio huyu. Mimi mwenyewe sijataka kuolewa na muuza maji.
Zedi, mbona sisi tunajua muda mrefu sana. Yaani siku umeolewa tu kesho yake Nuru kaja kutuambia, yaani katangaza mtaa mzima kwamba umeolewa na muuza maji.
Yaani Nuru kanitangazia mimi mambo hayo tayari.
Ndiyo, mbona kila mtu anajua? Yaani mtaa mzima anajua, sio mwanamume wala sio mwanamke. Lakini rafiki yangu, kwa nini usitafute biashara ndogo ndogo ukafanya ili uweze kumpa hela yake Nuru?
Mimi na biashara wapi na wapi? Biashara gani mimi naweza kufanya? Hata hivyo, mwanaume mwenyewe mtaji wake 2500. Haya, yeye tu 2500. Mimi anipa mtaji wa shilingi ngapi kufanya biashara?
Sasa rafiki yangu, utafanyaje ili umlipe pesa zake?
Mimi nitajua nini nafanya, lakini haya yote ya mama ndo ameyataka. Yaani madeni yake, vikoba vyake, da. Sina jinsi.
Du, pole sana rafiki yangu, ndo maisha.
Àwọn ọmọ bẹ̀rù, àwọn bàbá dúrà. Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run sọ pé má bẹ̀rù. A kọ orúkọ Jésù sókè. Ilẹ̀ mi.
Gumbwa, mara kadhaa nilikwambia kuhusiana na kuachana na mke wangu, lakini bado ukaita jeuri na dharau. Sasa hayo ndo matunda uliyoyapanda, na nikwambie tu kwamba hautaweza kupona kamwe. Bora ufe uelekee kuzimu huko, nipate kuenjoy na mke wangu. Shenzi mkubwa.
रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी।